Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
If there are somebody here in this sal, the time is no goal, I can argue, I can watch in the TV.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania, na nikwambie tu kwamba leo nina ripoti kuhusiana na michezo ambayo imemalizika klabu bingwa barani Afrika, hususan kati ya Young Africans ambao walikuwa wanakutana na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini, na kitu kipi ambacho kimetokea na kocha Miguel Gamondi amezungumza kitu gani mara baada ya kuwa Young Africans wamenyimwa kwa mujibu wa refa ni kwamba halikuwa goli, lakini kwa macho ya nyama unaona kwamba kuna namna kuna utata, na Miguel Gamondi amelalamikia juu ya kile ambacho kilitokea kuhusiana na goli ambalo lilikataliwa na refari wa mchezo. Lakini kabla sijakujuza mengi zaidi, ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasemeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mechi ya kibabe kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika ilitamatika dakika 90 ikiwa ni 0-0, na hivyo ikalazimika mechi hiyo iweze kwenda kwenye mikwaju ya penati, ambapo hapo ndipo Young Africans walitolewa kwa penati 3-2, na hivyo Mamelodi Sundowns kufanikiwa kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo. Dakika 90 za mechi zilikuwa na mambo mengi sana, lakini kabla sijakupa zaidi ni kwamba hebu kwanza tumsikilize kocha Miguel Gamondi wa Young Africans akielezea kuhusiana na goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi wa kati, halafu baadaye tuendelee na uchambuzi zaidi.
At the beginning, I want to say a big congratulations to my players. I think they did a fantastic game. We are in less condition with a lot of players. If Sundowns even had the ball possession, I think today as well, we created more chances, clear chances than Sundowns. But then after, I don't want to talk anymore because I think everybody was what happened here. Everybody. If there are somebody here in this sal, the time is no goal, I can argue, I can watch in the TV. If somebody can explain me why the referee don't go to check himself, but he want to check if Lomalisa deserve a yellow card or red card. It's suspicious, at least. If you want to defend the credibility of the African football, starting for that. Starting for that, my friend. Winning the game. No, no, no problem, but winning clear. I think today the bar, the people was in the bar, stole the pride of people of Tanzania. More than 30 million Wananchi, they felt there was
Yeah, huyo ni kocha Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans akielezea kuhusiana na tukio ambalo lilitokea ndani ya dakika 90 kabla ya kufika kwenye hatua ya mikwaju ya penati, kuhusiana na mpira ambao aliupiga Aziz Ki na baadaye ukawa umegonga mwamba, na hapo ndo pakawa pamezuka utata kwa sababu ule mpira ulivyogonga mwamba ukamevuka mstari wa goli, na kwa macho ya kawaida, mfano kwa jicho langu mimi nakwambia lile ilikuwa ni goal kama ambavyo wanasema Miguel Gamondi, lakini refari wa mchezo akawa amegoma alipokuwa ameambiwa kwenda kuhakikisha kupitia VAR, akawa amegoma na akaruhusu mchezo uweze kuendelea.
Sasa zilikuwa dakika 90 za moto kwa Miguel Gamondi na Young Africans, lakini vile vile kwa Mamelodi Sundowns ambao walijitahidi kutumia kila namna ambavyo wanaweza ili kufungua ukuta wa Yanga kwenye kipindi cha kwanza, lakini bado hawakuweza kufungua kutokana na uimara wake chini ya Bacca, Mwamnyeto, Dickson Job, Lomalisa na wachezaji wengineo ambao eneo la kati vile vile. Ukienda kwa Max Nzengeli alikuwa na block mipira mingi sana, Mkude, Aziz Ki kwa kimbiza Mamelodi Sundowns. Kiufupi ni kwamba Young Africans waliingia na good game approach, waliingia na njia nzuri zaidi ya kuheshimu Mamelodi Sundowns. Lakini mwisho wa siku ni kwamba dakika 90 ndo ambazo ziliamua game. Lakini ukiangalia pia kipindi cha kwanza Yanga walikuwa na defensive game zaidi kulinganisha na Mamelodi Sundowns ambao wenyewe walikuwa wanashambulia kwa kasi. Mamelodi Sundowns walikuwa wanatengeneza mashambulizi kuanzia kwa golikipa wao Noel Williams na kujaribu kupitia njia za pembeni, lakini ilikuwa inawapa usumbufu kwa sababu nyuma pindi wanapokuwa wamevuka mstari wa katikati, nyuma walikuwa wanakutana na ukuta wa Young Africans ambao ulikuwa ni mgumu zaidi kufungua. Lakini vile vile hata kipindi ambapo walikuwa wanajaribu kufungua, unaona kwamba walikuwa wanakutana na kisiki kingine cha Djigui Diarra ambaye ni golikipa wa Young Africans aliyekuwa ana block sana mipira. Ukiangalia jana akapiga clear save zaidi ya mbili. Clear saves ambazo naona kwamba hii hapa huenda bana inaweza ikawa ni bao, lakini mwisho wa siku ni kwamba Diarra alikuwa ana save. Kwa hiyo game ilikuwa ni nzuri, ukiondoa makando kando kama hayo ya refali kwenda kushindwa kuangalia kama ilikuwa Yanga amepata bao hawa hawajapata. Lakini kitu ambacho pia kimeleta mjadala ni kwamba inakuwaje refali unaenda kuangalia kama Lomalisa amepata anastahili kadi ya njano kutokana na tukio ambalo lilitenda, au alikuwa anastahili kadi nyekundu, lakini unashindwa kwenda kuangalia kama Young Africans wamepata bao ambalo ni clear or it's not clear goal. Lakini mwisho kwa maana kwamba it's a goal or it's not. Lakini mwisho wa siku ni kwamba refa ndiye anabaki kuwa mwamuzi wa mwisho kwenye mchezo na maamuzi yake ni muhimu, yaheshimiwa na vitu kama hivyo. Labda tu kama Kafuondo ataona kuna haja ya kufuatilia hili hapa, basi wao wanaweza wakafuatilia. Lakini hata kama wakifuatilia, mtazamaji, nikwambie tu kwamba matokeo ya mchezo hawezi kubadilika. Zaidi na zaidi ni kwamba mwamuzi ndiye anaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa nini matokeo ya mchezo hawezi kubadilika? Hawezi kubadilika kwa sababu lile kosa au huo utata haukusababishwa na Mamelodi Sundowns. Ulisababishwa na mwamuzi. Kwa hiyo hata hatua kama ni za kinidhamu au vipi, lazima zinaenda kwa mwamuzi wa mchezo mwenyewe. Yote kwa yote, mtazamaji, unaweza kuniambia wewe uliona game ya Young Africans na Mamelodi Sundowns vipi? Lile lilikuwa ni bao au sio bao? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri kabisa. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media.